Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika siku hii ambayo tulimeipanga kufanya mambo yetu. Tunamuomba azidi kutuongoza kuweze kutimiza jambo letu hili. Pili, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo yake na sapoti yake kwetu sisi kama mataasisi mbalimbali katika kutimiza malengo yetu. Muda wote ambapo tunakuwa tuna mawazo ya kitaalamu amekuwa positive na amependa kuwa na mabadiliko ambayo yanaleta faida kwa nchi hii. Leo hii tumekutana siku hii ambapo tunatarajia kushuhudia ubunifu wa kipekee kabisa kutokana na T-Pesa walivyotengeneza akaunti na kurahisishia wafanyabiashara, ambapo akaunti hizo zitakuwa wataweza kuzitumia kupitia simu zao janja, ambapo kama ilivyoelezwa hapa na mkurugenzi mtendaji ni akaunti ya wanaita virtual account, Kiswahili akaunti pepe. Kiswahili kimekuwa kipana zaidi, hata kile cha kwetu Unguja na Pemba siku hizi kimeongezwa. Kwa hiyo hii akaunti pepe, kwa hiyo ndio jina lake, au sio? Kwa hiyo ni akaunti pepe, tunatarajia kuifungua. Huduma hii imekuja wakati sahihi katika kipindi hichi ambacho serikali yetu inasisitiza sana matumizi ya teknolojia. Hata Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametilia mkazo sana na amesema sasa tunaelekea kwenye matumizi ya mifumo. Mifumo kwenda mbele, tunaenda kwenye cashless, lakini na mifumo ambapo physical contact inakatazwa. Yaani physical contact baina ya mimi na wewe ofisa au mteja, yani haitakiwi sana kwa sababu inatengeneza mazingira mengi tu. Kwa hiyo ile kuepusha hiyo, kuhakikisha unafanya kazi yako, unatoa huduma na maendeleo na matumizi ya mifumo ni muhimu. Kwa hiyo hii virtual account imekuja wakati muafaka. Sisi TanTrade tumefarijika sana kuona huduma hii kwa kuwa itaenda kugusa eneo hili la biashara, sekta yetu, ambapo itarahisisha kupokea malipo na kufanya shughuli za kifedha kwa uhakika, sambamba na kuchochea ukuaji wa uchumi na kukuza biashara ndogo ndogo, kubwa na za kati. Itatusaidia katika kuimarisha malipo kwa njia ya kidigitali kutoka kwenye malipo taslimu kwenda cashless. Kwa hiyo hii huduma ni muhimu sana. Ndugu zangu, nimefurahi sana kusikia kuwa huduma hii itaweza kutumiwa na wateja wote kutoka mitandao mingine ya simu. Hili ni muhimu sana kwa sababu sisi binadamu hatutaki usumbufu. Uzuri wa huduma sio uwe na line ya TTCL tu, na wengi wetu hapa ukiwauliza wana line mbili kwenda mbele. Kwa hiyo tunakuwa hatutaki usumbufu. Kwa hiyo kama itaweza kuunganishwa basi ni muhimu sana kama mlivyosema, na inafungua fursa zaidi kwa wananchi wote kuweza kutumia huduma hii kama tulivyo. Kwa hiyo hii ni suluhisho la huduma za kifedha. Unaweza kutoka kwenye mtandao wako uliokuwa nao Tigo, Voda ama kwengine ukajiungana na huduma hii ya virtual account. Ni ubunifu wa kupigiwa mfano na kupongeza sana T-Pesa. Haya ni mapinduzi makubwa na ya kwanza nchini Tanzania katika sekta hii ya kifedha, na utachochea wadau wengine wa sekta hii kuzindua hii, na naamini T-Pesa mtapata wadau wa kampuni nyingine za simu kupitia hii virtual account, ambapo itaweza kutumika kwa ufanisi zaidi na urahisi na uharaka kwa wananchi wote wa Tanzania. Urahisi wenyewe utalenga katika upatikanaji wa haraka wa huduma ya kifedha kutoka katika mtandao wowote. Kwa hiyo virtual account ni suluhisho, na maeneo mengine ambayo itaweza kurahisisha watu wasio na akaunti za benki wataweza kuaccess huduma hii. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwao. Sio kila mtu ana akaunti za benki, kwa sababu mwingine anaona sio yeye aende benki, hela yake aitafute, ikisha akaiweke benki, ikisha akapange foleni, ikisha yani kuna maprocess mengi wakati mtu hela. Kwa hiyo hii itarahisisha kwa wale ambao hawana account, wataendelea kumaintain kupitia huduma hii. Pia usalama wa taarifa za kifedha ambapo utakuwa umekuwa protected kupitia virtual account, na itaboresha hali ya uchumi na maendeleo kutokana na shughuli za kifedha zitaanza kuwa zinafanywa kwa urahisi. Kwa hiyo uzinduzi wa T-Pesa account, virtual wallet Unaashiria maendeleo ya teknolojia na uvumbuzi katika sekta ya kifedha nchini Tanzania. Kwa hiyo hii inatuthibitishia uwezo wetu katika kushiriki katika uchumi wa kidigitali na kukidhi mahitaji ya wateja wetu katika zama hizi za kidigitali na kwenda sambamba na mahitaji ya wateja na kwenda sambamba na wakati wa global, wanaita globalization and global technology. Kwa kuwa hii ni mwanzo wa maendeleo haya, italeta matumaini na fursa kwa TTCL T-Pesa kujenga mazingira bora ya kidijitali na kuwa kiongozi kwa sekta ya teknolojia za kifedha. Kwa hiyo maendeleo haya yatatoa msukumo kwa ubunifu na uwekezaji zaidi katika teknolojia ya digitali na yataweza kuchochea maendeleo na ukuaji hasa wa sekta hii ya masuala ya kifedha, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna mambo mbalimbali yanafanyika kupitia hii mitandao. Kwa hiyo virtual account huenda ikikazana ikienda mbele ikawa suluhisho. Kwa hiyo sio ile mmeshafanya. Ushauri wangu muendelee kuangalia zaidi, kuchakata zaidi, kuona jinsi gani mtaepusha yale mambo yanayotokea kwenye mitandao hasa katika masuala ya fedha, ili hii iwe suluhisho rahisi na suluhisho zaidi kuliko mengine. T-Pesa pia tunafurahi kwa sehemu ya historia hii ya kwanza kwamba mnafungua hii virtual account ambayo itabadilisha maisha yetu sote, wafanyakazi waliokuwa sio wafanyakazi na wananchi wanaofanya biashara ndogo ndogo na kubwa katika maeneo ambayo sio rasmi, kwa sababu wale wanaofanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi hawahitaji kwenda benki kila siku. Kwa hiyo virtual account itakuwa ni suluhisho. Na huduma ya virtual account pia imetengenezwa kwa ajili ya kila mmoja wetu, naamini itakuwa hiyo bila ya kujali kiwango chetu cha kipato. Hilo naamini kwa sababu ni pesa, kila pesa ni muhimu. Kwa hiyo pesa ni kichocheo cha kuanzishwa kwa hii account. Kwa hiyo mimi naomba niwasihi kila mmoja wetu kuhakikisha tunajisajili na kuanza kuitesti. Katika kuijaribu pia T-Pesa, mutengeneze eneo ambalo litakuwa linatoa maoni na maboresho mbalimbali. Mujiandae kupokea challenge kwa sababu sisi ni Watanzania. Challenge zipo, mtaendelea kupokea challenge ambazo zile ambazo mtahitaji kuziboresha muzifanyie kazi, kwa sababu challenge zote za kwetu zilizokuwa nzuri tunazifanyia kazi, zilizokuwa sio za kwetu tunaziweka pembeni. Kwa hiyo tunahitaji kila Mtanzania aweze kutumia akaunti hii na imfaidishe, na inaonekana ni suluhisho la kubwa la majority kwa Watanzania. Na pia naomba nitoe rai pia kuhakikisha huduma inapatikana kwa Watanzania maeneo yote yote, kwa sababu TTCL kupitia T-Pesa ni shirika kubwa Tanzania nzima ambalo tunalitarajia, ambalo ni mama. Kwa hiyo kama lilivyo umama wake, lihakikishe limeenda maeneo yote, na hasa katika tunaita sampling. Mimi ushauri wangu sampling hii iende mpaka maeneo yale yaliokuwa hayafikiki kwa wengine. Si tumezoea sampling kufanyika mijini. Sasa T-Pesa ingependeza sana mkafanya sampling kule kwenye mipaka kule Horohoro, wapi wapi. Sasa sample hii itakuwa ni challenge nzuri ya kuifanya hii huduma ya virtual account iweze kukua. Kabla ya kuhitimisha, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wateja wote ambao wanaendelea kutumia T-Pesa, kuwasihi waendelee kutumia kwa wazalendo, kwa sababu hili shirika letu, na kuendelea kuliunga mkono kwa sababu uzalendo kwanza. Watanzania wengi sasa wamekuwa uzalendo kwanza, ili kuendelea kuliimarisha hili shirika likue. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena na washukuru sana kuwepo hapa na kutulia kuweza kunisikiliza, na nipo tayari kushirikiana na T-Pesa kuweza kuwa sehemu ya uzinduzi wa huduma hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wa rasmi na mkurugenzi mkuu wa TanTrade ambaye ndiye mgeni rasmi na siku ya leo. Hii inaonyesha namna gani nchi yetu inaanza kupiga hatua kwa kutegemea zaidi wataalamu wa ndani ambao wametengeneza mifumo hii. Tafadhali naomba tupige makofi, hayatoshi, hayatoshi, kwa sababu tumepiga hatua mbali ya uwepo huduma pia ni Watanzania.